Mtakatifu ukae nasi sote daima, amen. Tunashukuru tena Mungu kuona ya kwamba ameweza kutuamsha salama. Jina la Bwana libarikiwe, amen. Alafu tutaweza kupata somo yetu katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura 19, no, sura 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. 1 Corinthiens 13 1 à 13. Ni pale ndipo tutaweza kutosha somo yetu ya asubuhi ya leo. Pia tutaweza kufungua Waebrania sura 12 shairi la 14. Itaweza kutusaidia pia. Naongoza usomi katika Wakorinto katika jina la Yesu Kristo. Naanzia kwenye shairi la 3. Na kama nikitoa mali zangu zote, na kama nikitoa mali zangu zote kulisha wamaskini, tena nikitoa mwili wangu niunge kwa moto, lakini sina upendo, hainiletei mimi faida. Mapendo yanavumilia, ni upole. Mapendo hayajui wivu. Mapendo hayajisifu. Mapendo hayajivuni. Hayakosi kuwa na adabu. Hayatofauti maneno yake. Hayakasiriki mbio. Hayahesabu mabaya. Hayafurahi kwa uzalimu, lakini yanafurahi pamoja na kweli. Yanahimili maneno yote, yanaamini maneno yote, yanatumaini maneno yote, yanavumilia maneno yote. Mapendo hayapunguki hata kidogo. Lakini kama ukiwa unabii utaondoshwa, kama zikiwa lugha zitakoma, kama yakiwa maarifa yataondoshwa. Kwa sababu tunajua kwa sehemu tu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini wakati iliyo kamilifu itakapokuja, iliyo ya sehemu itaondolewa. Wakati nilipokuwa mtoto, nilisema kama mtoto, nilipofahamu kama mtoto, nilifikiri kama mtoto. Lakini wakati nilipokuwa mzima, niliacha mambo ya kitoto. Kwa maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo, kwa namna ya mfano, lakini wakati ule uso kwa uso. Wakati wa sasa ninajua kwa sehemu, lakini wakati ule nitajua kwa mimi ninavyojolewa. Basi sasa inadumu imani, tumaini, mapendo, hizi tatu. Lakini neno kubwa katikati ya maneno haya ni nini? Ni mapendo, ni neno la Bwana. Amen. Waebrania sura 12 shairi la 14. Naongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema fuateni salama pamoja na watu wote na utakaso, pasipo huu hapana mtu atakayeona Bwana. Ni neno la Bwana. Amen. Asubuhi ya leo kwa muda mchache tutaweza kuzungumzia neno ambalo linasema tafuteni salama na watu wote. Amen. Tafuteni salama na watu wote. Kwa nini somo hili tumeweza kulileta? Ni sababu tumeelewa ya kwamba watu wengi wamekosewa na salama. Mahali ambapo tungelipata furaha imekosekana, na hili imekuwa changamoto.
Ndiyo maana asubuhi ya leo tutazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza tutasema juu ya mapendo. Jambo la pili tutasema juu ya salama, na jambo la tatu tutasema juu ya utakaso. Vitu vitatu. Cha kwanza mapendo, cha pili salama, cha tatu utakaso. Ile vitu vitatu tukiweza kuvifikia, tutasifu jina la Bwana kwa pamoja. Afu muweze kuniruhusu tuweze kuangalia mashairi kwa shairi, tujifunze nini asubuhi ya leo. Jambo la kwanza tulitoshe basi kwenye shairi la 3 hadi shairi la 4 mkitabu ya Wakorinto. Kitu cha kwanza pale tuelewe mambo mane, vitu viine vinaweza kutusaidia. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kutusaidia sana kabisa na kuendelea ni kwamba mapendo yanavumilia. Amen. Ukanipenda utafanya nini? Utanivumilia. Hautakuwa na roho kinani nitamo roho ya pakupaku. Hautapupapupa. Wakati unanipenda unatumika na mie katika nini? Uvumilivu. Na Biblia inasema ya kwamba la patience ni moja ya matunda ya Roho, na hauwezi pata matunda kama hakuna maturite. Amen. Ni kusema wakati mtu amekomaa lazima afikie kiwango ya kufanya nini? Ya kuvumilia mwingine. Jambo la pili, mapendo hayajui wivu. Amen. Ile huku shairi la 3, ukioza tukikuwa katika kundi moja tunatumika, Mungu ananiinua, lazima nimshukuru Mungu sababu kuna kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yangu ambacho kitakuwa kwa ajili ya kila mtu. Ni kusema wivu inakuwaka wakati saa mtu amejisahau. Elewa vitu hivi viwili vitaweza kutusaidia mahali hapa. Kitu cha kwanza, hatukuumbiwaka sawasawa. Amen. Na kama hatukuumbiwaka sawasawa, wazazi wapenzi, hatuna mwito moya katika hii dunia. Ndio maana kama Mungu amenisaidia, amesaidia ndugu yako, amesaidia jirani, usibakie na uko na shangaa unakuwa na wivu. No, sababu hatuna misio moya na hatukuumbiwaka sawa sawa. Jambo la tatu katika shairi hili la tatu ambayo tumeweza kujifunza, mapendo hayajisifu. Amen. Ile ni jambo muhimu. Wakati unamupenda mwingine hauwezake kujisifia wewe mwenyewe. Unaonaka mwingine ameweza, kwa msishi ya wote tumefanya nini? Tumeweza. Kume wanafataka machi. Baloju iende ingia mu poto inapitaka mikono ya numero wa kwanza kuendelea mpaka mwisho, kisha conclusion b inafanya nini? Inaingia. Eske mwalingiza binjo mwalicheza? Mesi ni watu wote. Inafali kukuwe sinergie fulani na fulani na fulani na fulani, vaungane. Wanapoungana vanayaza. Katika maisha, ndugu zangu, wazazi wapenzi, tuelewe mahali ambapo hakuna mapendo nacho chengeliwezekana kinashindikanaka. Kitu cha tatu, kitu cha nne, mapendo hayajivuni. Amen. Mtu hapashe kuwa najivuna akiwaza kama yeye ni wa spesiale kushinda wengine. Hapana. Wakati kuna mapendo, kuna kulamushana na kusalimiana. Simu mnaweza kuwa mtu mwenye alilamuka tu akaenda, haizi salimia hata mwingine, umelamuka aye kule. Probleme hana nini? Mapendo. Alafu kwa hii shairi ya 5 na ya 8 tujifunze pia mambo mane. Shairi ya 5 na ya 8 pale kwa mkitabu ya Wakorinto. Jambo la kwanza, elewa ya kwamba mapendo hayakosi na adabu. Kusema tumeishi pamoja, tumefanya kazi moya, haiache tunasahau gisi kuko baba na mama na watoto. Inaeleweka? Wakati mama ameanza jifanya baba na baba anajifanya mama, uelewe kama probleme imeshaingia. Wakati tuko mkazi leadership, unajifanya chef alors que uko subalterne, shida imeingia. Ni kusema ya kwamba mahali ambapo kuna mapendo kuna pia adabu. Être ami n'exclut pas le respect. Ni jambo muhimu sana. Jambo la pili ambalo ni muhimu katika shairi lile, mapendo haitofauti maneno yake.
Français njo alisema mapendo haicherche son intérêt. Donc mwenye anapenda mwingine hajitafutake kwanza, anatafutaka ili watu wote wafaidike. Kuko watu wenye munengiaka mukopi, kesio ya kwanza ya part yangu iko wapi? Ni mzuri. Mais unasikia nasema la part du lion, mshasikia na nyie kukale kakitu. Ni kusema yeye tu anapendaka yeye njo vitu vifanye nini? Vikuu yako. Mais mwingine asipate. Mimi napenda kitabu kya Mathayo shairi la 7, sura 7 shairi la 12, ambalo linasema kitu muhimu, kile ambacho hautaki wakufanyizie na usifanye nini? Usikifanyizie mwingine. Take ungana nafanyaka vitu, jipoze question, ike nimefanya kitabomoa au kitafanya nini? Kitajenga. Take hauyafikia pale, ungali na problem. Kitu cha tatu katika shairi hii ambayo tumeweza kusoma, mapendo hayakasiriki mbio. Amen. Ukakuwa na sirika sirika na kasirika kasirika saa yote kadogo unakasirika, uko na problem. Tuelewe vitu viwili mahali pale. Kitu cha kwanza, elewa ya kwamba Mungu alitumba na maqualités baba, lakini alitumbaka na nini? Na mapoints faibles. Yaani kuko vye mimi nawezaka na vye mimi nafanya nini, mimi nashindwaka. Usikuwa tu naona maéchecs zangu zo peke. Peut-être Mungu alikuweka pembeni yangu ili unisaidie nitoke mwa ile mafaiblesses, na we nikutoshe mu mafaiblesses, tuambatane na tuende mbele. Haleluya. Alafu kitu muhimu ambacho tuweze kujifunza pale kiaine ni kwamba mapendo hayahesabu mabaya. Amen. Sa unampenda mtu hata kuwa nakosaka, unakuwaka tayari kumsaidia. Njo kwa mimi napendaka wamama, Mungu awabariki. Mtoto anaweza haribisha vitu yako na ngali mtoto vya mingi sana, lakini tukisha komala amutulipishake hapo na amutukumbushake gisi tulifanyana maerreurs za mingi vya mingi hatuvejo wake. Njo maana mtu mmoja aliniambiaka lazima kuwa rafiki ya mama, anaweza kuelezea vilikuwaka namuna gani, lakini katika nini? Mapendo. Ele jambo ni jambo muhimu sana na inatusaidia tujue mapendo yanayokuwa mazuri ni yale ambayo yanatupeleka fasi. Ndiyo maana elewa ya kwamba mapendo haifurahi kuwa na uzalimu. Ehe, uzalimu haionake tu mafautes za wengine, njo uzalimu ele. Wakati unapenda mtu hauonake tu mabaya yake, unaonaka pia nini? Mazuri. Swali ambayo napenda tuende tuifanye nyumbani siku ya leo itatusaidia. Enda uangalie mambo ambayo baba ameyafanya katika dunia, katika maisha yako, mambo magani ni mazuri ambayo yanakufurahisha? Kwa mama angalia, kwa watoto tuangalie, inaweza kutusaidia. Tusikwake tunaangalia se fulani anachelewaka, fulani hafikake mbio, fulani anatombokaka. No, hakuna hata kimwake una reconnaître. Tuelewe ya kwamba hata kama hiki kimeshindikana, mais mtu hayafata kuwa wa mubaya. Kinande nasema kabie ise inakuwa chichiru na ni cha nani? Na ni cha mutu. Mais chile chichiru chiko na chinawezaka. Anaweza kuwa hayue beba mabido, lakini anawashaka moto usubuhi. Anaweza kuwa na iko na kingine ka problème, lakini kuna kile ambacho anakifanya. Nilipenda wakati Kifaransa kiliniambia seme il ne fait rien d'inconvénient. Yaani kila kitu kile mtu anafanya anakifanyaka mzuri. Alafu tuelewe nini? Note bien, mapendo yanafurahi pamoja na kweli. Ile kitu ikawezekana, maisha inatembea sawa sawa. Alafu kwa hii verset 7 na 8 tujifunze pia mambo mane ambayo yanaweza kutusaidia mbio mbio kwa asubuhi ya leo. Hii verset 7 na verset 8. Tuelewe ya kwamba mapendo yanahimili maneno yote. Kifaransa iliniambia kwamba kuhimili ni ku excuse, yaani ni kusamehe. Mwingine Kifaransa iniambia en toute occasion il pardonne. Amen. Kuna watu ambao hawajui kusamehe. Nimekukosea leo mama, kuli mwanjo unafata kiweka mroho, unasahau gisi na uko mtu. Wakati nilikuwa niko minafanya stage yangu pahila Afrika, bali tufundishaka neno moja Ya kwamba nikikukasirikia ama ukinikasirikia, kama una mesure poa ya pata gani indaka jistoke kuroho yangu. Alafu kama mimi nakasirikia watu tano na ile pua zao, ndio nakutana mtu crise cardiaque inaweza mupiga mbio mbio. Unakutana mtu haongeake tena na watu, matansio zinapanda zinashuka, vitu kama na vile. Probleme hauiwe samehe, libere moyo wako. Mtu alikukosea haeko parfait, musamehe. Na musamaha ni kuitika gisi umeefase. Kuefase ndiyo haimaanishi kusahau. Amen. Lakini ukitafuta tena ile machaki ze ulitoka kuefase, hauwezi ziona tena. Kwenye tunatoka ni mbali wandugu, na kwenye tumefika ni neema, na kwenye tunaenda kungali kitu ambacho Mungu anachunga kwetu. Ndiyo maana mama yangu, baba yangu, kaka yangu, ndugu zangu, kama mtu alikusamehe, muache vile viruki vishie kule. Mnapowasamehe mnakuwa na moyo ambao unafanya nini? Unatulia. Ndio maana ile kitu nilipenda Mungu atuwezeshe, sababu wakati nilikuwa nikisoma walitilize hii materme fulani ku verset 7 na verset 8. Tuko mu kitabu yako 1 Corinthiens 13 1 à 13. Alafu pale kulikuwa hivi vitu ambavyo niliandika mkifaransa, hili nibariki. Iliniambia hivi 1 ku verset 7, 4 choses au zote 4 elements. Mapendo yanaleta mtu kusamehe yote. Mapendo yanaleta mtu kutumainiwa, yani il fait confiance. Mapendo inaleta kukua espere, kupendwa zaidi. Kitu kia ine, mapendo inaleta watu kusiporte, inaleta watu kuandire. Mapendo inaleta watu kupeleka jamaa mbele. Na ile ndio kitu cha kabambi sana ambacho Mungu anakipenda katika maisha yetu. Alafu kwa hii verse 8 tuweze kuelewa ya kwamba mapendo haipunguki hata kidogo. Ndiyo, kusema haipunguki ni kusema mapendo inasaidia mtu kuendelea mbele. Haleluya. Alafu tulisema tutasema juu ya vitu vitatu. Tuseme kitu cha pili ili kiweze kutusaidia na tuweze kuendelea kwa salama. Na kitu cha pili ambacho tunataka kizungumzia kwa muda mchache kabisa ni solution. Alafu sasa tumezungumzia mapendo, namna gisi natembea. Sasa tufanye nini? Amen. Sasa tufanye nini? Ndio nimejitambua niko mwenye dhambi, nifanye nini? Ndio mimi napendaka tufike mbali. Sasa nifanye nini? Verse ya kwanza ya mahali ambapo tumetoka soma Mwaebrania inajibu kwa swali hile. Inasema fuateni salama na watu wote na utakaso, pasipo huu hapana mtu atakayemwona Bwana. Amen. Ile ndio solution ya kwanza, wazazi wangu. Unapenda uishi salama, fuateni salama na watu wote. Wakati wanasema watu wote ni kusema mdogo, kijana, wazee, bote. Akuwe ni mlevi, probleme haiko mlevi. Mungu alitupendaka na hatuyaokokaka hata. Yesu alikufaka kumsalaba juu ya bichiru. Ndio maana kama mtu ni wa mubaya, msikona muprive kanisa, museme atenda kupemula kisha taokokaka ye. Bale watu mubalete mukanisa, Mungu atabatengeneza yeye mwenyewe. Ndio maana mimi napenda neno ambayo ni ya Kiebrania ambayo nasema shalom. Shalom maana yake salama. Salama maana yake utulivu. Utulivu maana yake uvumilivu. Uvumilivu maana yake amani ama bien-etre ama kutulia ama kuishi bila shida yoyote. Tafuteni salama na watu wote. Yesu naye alisemaka, heri mwenye kufanya salama, maana wataitwa wana wa Mungu. Yesu sio alisema vile? Ukisoma Mathayo 5:9 iko pale, akasema heri mwenye kutafuta salama, maana ataitwa nani? Mwana wa Mungu. Kama hauye tafuta salama, mama yangu, hauyakuwa mtu wa Mungu. Hauya, lazima Mungu atulete mahali fulani. Na Daudi naye akasemaka, uache mabaya ukatende mema, tafuta salama na kuifuata. Ule si ni Daudi? Acha mabaya ukatende mema, tafuta salama na kuifuata. Hakuvisemaka neko mfuraha. Biblia iko clear na tuambie ya kwamba Daudi alivisemaka neko nakimbia. Amemaliza vita, watu wamempigia mikono. Problem, Olike mikono ibakie njo mikono, mfalme akaanza naye nini? Conflict. Kuko saa utaenda kafasi fulani, ule mwenye ulileta njo mwanasifiwa kukuzidia. Ile gisu utajere ile maemotion itatuonyesha kama kulikoli ushakaokoka au kama hauyaokokaka, na ile inaweza kutusaidia. Hata mtu mmoja ambaye anaitwa Paulo alisema kama ikiwezekana, kwa upande wenyu muwe na salama pamoja na watu wote. Ile ni Waroma 12:18 inazungumzia ile habari. Na tena ule ule Paulo akasema kitu kingine ya maana, akasema afadhali huyu sasa yeye ni ule Paulo alikuwa unasema sema hapana, wandugu wapenzi, maisha yako machache, tuibembeleze, itaweza kutusaidia. Tumalize tukisema nini mambo haya matatu katika kitabu kile cha Wakorinto ambacho tulikisoma. Biblia imesema ya kwamba imani, matumaini na mapendo yanatembea pamoja. Lakini cha kabambi mu vyote ni nini? Ni mapendo. Ni kusema hata ulete unabii wa ajabu namna gani, hata unifanyizie kitu cha mzuri namna gani, kama hauna mapendo ni bure, ndugu yangu. Na Yesu anasema, Mungu yeye mwenyewe anasema mie njo mapendo. Sekre, amini Yesu, Yesu atakaa ndani mwako, atakufundisha kupenda. Ile ikiwezekana maisha itakuwa salama. Alafu kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana kwa kukifanya ni kusema tuwe na utakaso wa kweli wakati wowote. Utakaso maana yake nini? Tuelewe ya kwamba utakaso ni kuwekwa kando. Kuwekwa kando maana yake nini? Kuna mission, kuna jambo ambalo lazima unaitwa kuitimiza katika maisha ya mwingine. Wakati ile kitu itatimilika, ndipo utaishi namna gani? Utaishi salama. Ni kusema nini, wazazi wapenzi? Wakati Mungu ametuita, ametuambatanisha, ameruhusu tuishi pamoja, anakuwaka na nalenga kitu kwako na nalenga kitu kwangu. Alafu wakati nimeanza tembea kinyume ya mapenzi ya Mungu, nimehatarisha jamaa yote, nimehatarisha vizio zetu, nimehatarisha maendeleo. Ndio maana utakutana mtu kule anasoma kisomo, lakini mabadiliko hayakuwaka muyeye. Ndugu zangu, sekre ni moya, tafuteni salama na watu wote. Me ile salama itakuya wakati utanipenda na unapotia msingi ambaye ni Kristo, kila kitu kinaendelea salama. Alafu asubuhi ya leo Mungu anatuita juu ya jambo moja ambayo lazima tutengeneze. Kama kuko kwenye ushaka kosea mwenzako, pardon, umusamehe. Juu kama haumusamehe, maisha ni ya mufupi. Tena usiongeze kuwa chanzo cha mabomoko ya maisha yake. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa ku village, tulipitaka kwa kamuti moya hivi kamoya na tuko navuka kilalo kamoya. Alafu inafika moment donné uko naenda ukale kamuti kamoya kwanza uko intimidé juu huku hivi ni maji na huku ni maji. Ça veut dire ukitembea tembea bila équilibre utafanya nini? Utaangukia ndani. Na ukitingiza tingiza bemuko nabo ku kale kamuti vitakuwa ye. Nyie wote mnaweza anguka. Question, wakakuita ku telefone utadécrocher? Tuko pamoja. Uko navuka kale kamulima eh. Question, mtu anakuita iko nyuma. Fulani. Utamwangalia useme unasema nini? Utakuwa wapi? Fixe kwanza kunini? Ku objectif. Jua nini bajirani wanatuitaka na tuko mkamuti ka ovyo ovyo kikanaweza tuangusha. Tunabarépondre kambio mbio, tunashindwa kuwa na watu wetuko nabo kwanza muvizio moya. Ni kusema ndugu yangu, saa unataka waza juu ya maisha yako, kumbuka na maisha ya mwingine. Juu kuko erere baba yokafaa mwalimu na habata nisalimiaka tena mzuri. Juu atasema anatembeaka na nani? Na Katsongo Merite sasa basi. Probleme imeshaingia. Kwa vitu vibaya nikafanya saa hii mama Faisi hautafika hata mkanisa mzuri. Itafika wakati unataka pita wanakuonyesha kwa kidole ase ule na maisha nenda mubaya. Marafiki yangu, tusameheane. Baada ya kusameheana tupendane. Tukishapendana tutakuwa na upendo wa kweli. Mungu atubariki na Mungu atuwezeshe. Amen.
Amen. Inatoshe, Kufahamu mapendo ya
Tuze.